Scotland lazima niuze sura. Swali jamani limeulizwa katika 61:6 Qur'an. Bwana Isa anasema wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, na nakubashirieni mtume atayekuja badala yangu mimi Isa, jina lake Muhammad. Sasa wapi katika Injili limeandikwa hilo jina la Muhammadi? Umeelewa vizuri swali? Lakini tunataka tumwambie Mwalimu Daudi kwamba Isa anasema amemtaja Muhammadi katika Injili. Injili ni maneno ya Bwana Yesu aliyopewa na Mungu kwa mujibu wa Marko 1:14. Lakini Bwana Daudi tuliokuwa nayo sasa ni Injili iliyokarabatiwa. Kwa nini? Yeremia 8:8. Mwasemaje?
Mwasemaje kuwa tuna akili
Mwasemaje sisi kuwa tuna akili,
na Torati ya Bwana pamoja nasi?
lakini Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Tazama,
Bwana Mwalimu Daudi, tazama,
kalamu ya uongo ya waandishi
kalamu yenye uongo ya waandishi
imeufanya kuwa uongo.
imeifanya Torati yote kuwa uongo. Kwa hiyo Mwalimu Daudi, waandishi wa Biblia ili wakuzuge usione jina la Muhammad, wakaamua kuandika injili yao, injili kama. Ukisikia kama, maana yake sio yenyewe. Shati hili kanzu hii kama ya Dr. Sule ndo yenyewe, lakini wakaondoa ile jina wakatubakishia dalili za kumjua Mtume Muhammad katika Biblia. Kwa hiyo zimebaki ishara, Mwalimu Daudi, za kutambua ishara hii Bwana kwa Muhammad, kama alivyosema Dokta, ufalme wa Mungu utaondolewa Israeli, watapewa taifa jingine ambalo ni Waarabu, ufunuo juu ya Arabuni, zote zimetajwa. Huo unaonyesha Mtume Muhammad yupo katika dunia. Alafu Mwalimu Daudi umekuja mpaka Tanzania unahubiri Injili. Yesu anasemaje? 10:22 Mathayo.
Aya
Aha, changamka mpeni.
10:22 Mathayo
Aha.
anasema, mnachangamka nanyi mtakuwa mkichukizwa na watu wote kwa ajili ya jina langu,
Changamka kidogo. Yesu anasema Mwalimu Daudi, mtakuwa mnachukizwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Atafanyaje? Endelea.
Lakini atakapokufukuzeni katika mji huu,
Yesu anaambia wanafunzi wake Mwalimu Daudi, mkifukuzwa katika mji huu wanafunzi wangu, kimbilieni mji mwingine.
kimbilieni mwingine,
Kwa nini?
kwa maana ni kweli
Ni kwa maana ni kweli nawaambia wanafunzi wangu,
nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli
hamtaimaliza miji ya Israeli
hata ajapo mwana wa Adamu.
mpaka Yesu arudi. Sasa Yesu hajarudi, Mwalimu Daudi ushafika Tanzania vipi? Yesu anasema mpaka atakaporudi yeye wanafunzi ndio wataondoka. Lakini likazungumzwa hapa taifa, mataifa mengine, mataifa mengine. Mimi nataka nifundishe Kiswahili kidogo, tuseme inshallah. Sababu Mwalimu Daudi Kiswahili kidogo kinampiga chenga, mimi nataka nifundishe. Yesu anasema enendeni kwa mataifa yote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiwe na kubatizwa akaokoka. Yalipotajwa mataifa, Yesu alikuwa anakusudia mataifa maalum. Mataifa gani alikuwa anakusudia? 25:17 Yeremia.
Inasema, ndipo
Aha. Ndipo
nitakapokea kikombe
nilipopokea kikombe
kwa Bwana
kutoka mikononi mwa Bwana
niwanyweshe mataifa yote
ili niwanyweshe mataifa yote
ambao Bwana amenipeleka kwao,
ambayo Bwana amenipeleka kwayo, yaani
yaani Waisraeli.
Yaani Yerusalemu na miji ya Yuda.
Ehe, na nini? Yaani mataifa hayo Yerusalemu na miji yote ya Yuda. Tanzania hakuna. Mwalimu Daudi, wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad, unatakiwa uje kwa Mtume Muhammad kwa mujibu wa 25:51 nije kukaa inshallah.
Qurani 21
25:51.
sura 21 25 51
Aha.
25 51
Waislamu takbir. Raha sio raha.
inasema,
Aha.
na kama tungetaka
Mungu anasema na kama tungetaka
tungepeleka kila mji mwonyaji wao,
nini, tungepeleka kila mji mwonyaji wao, lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad
tumemleta Nabii Muhammad
kwa watu wote.
wote, kwa watu wote. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, Mwalimu Daudi, swali la nyongeza.
Asante sana. Na akili nyingi sana. Unajua, ninakaa peke yangu, ni mzungu, lugha iko mbali sana na mimi, vitabu navibeba mimi mwenyewe, tunasaidiana sana, watu wengi wanaongea. Mtihani huu. Hamna semaji. Sasa jina la Mtume Muhammad hakuweza, aliruka kwenye kitabu kinachoitwa Yeremia. Sijamkuta Muislamu anayemtaja Yeremia kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini anamtaja Yeremia ambapo labda Yeremia alisema Wayahudi fulani kwa maandishi yao kwenye vitabu vyao vingine wanaifanyia Torati kuwa uongo, lakini sio Torati yenyewe kwanza. Halafu pale haikuandikwa Injili imechezewa, iliandikwa pale Wayahudi wanaifanyia Taurati kuwa uongo. Sasa ipo wapi aya inaposema Injili inachezewa? Sasa mimi nimeuliza Dr. Sule akina nani hapa, nionyeshe aya kwenye Injili, ndio kitabu cha Isa. Sasa alihubiri wapi Mtume Muhammad? Na kama hakumhubiri, hakumtaja, hilo neno kwenye Quran ni uongo na hatuwezi kumwamini. Mimi nimesoma sana Injili, sio kitabu kirefu sana, hakuna aya kama hiyo. Na Injili kama angekuja mwingine ni Roho Mtakatifu alihubiri, Roho Mtakatifu atakuja. Waislamu wanasema ni Jibril, lakini sio mtu, haiwezi kuwa Mtume Muhammad. Sasa kama Torati na vitabu hivi ni uongo, hivi ni Quran, mbona kwenye sura ya 20, unajua mimi si msomi sana wa Quran, nisamehe kama nikikosa. Najitahidi, niko peke yangu. Kitabu kiko hapa, kitabu kingine kiko kwenye mfuko. Hatari kali hapa. Watu huwa wanamuuliza Mtume, kwa nini hana ishara? Na Qur'an inasema, walisema kwa nini hakutuletea miujiza kutoka kwa Mola wake? Je, hazikuwajilia au zikuwajia dalili wazi zilizomo katika vitabu vya kale? Hakuna dalili ya kutosha kwenye vitabu vya kale kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa kweli. Hakuna dalili kweli. Kwa nini Mwenyezi Mungu anarejesha watu waende kusoma vitabu vya zamani kama vile vitabu vimechezewa? Mwenyezi Mungu anaamuru watu waende wakasoma vitabu ambavyo vimechafuka, vimeharibika. Ina maana gani? Na mbona leo kila mtu anaikaa anahubiri kupitia Biblia? Kama imechafuka, mbona unaisoma sana? Unajenga hoja nyingi juu ya kitabu ambacho kimeharibika. Qur'an inasema kwenye aya ya nani, kwenye sura ya 6 Ile nyingine bwana ni sura ya 20 na aya ilikuwa 133. Pole. Hii ni sura ya 6 aya ya 34. Hakuna abadilishaye maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakinga neno lake. Hakuna mtu anayeweza kubadilisha. Tena kitabu ninayo ya Kigiriki chenyewe, sio ya Kiswahili. Nakala za zamani tunazo za kuthibitisha Injili haichezewi, Torati haichezewi. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayekinga neno lake. Kama Injili imechezewa, tutaamini wapi Torati haijachezewa? Sasa Injili haijachezewa, au Mungu asingeshauri watu nenda kaisome na kuhakikisha kama ujumbe huu wa Uislamu ni kweli. Wapi hiyo aya kwenye Injili Masihi alipomtaja Mtume Muhammad tumfuate? Hakuna aya kama hiyo. Alisema nenda. Tena anafanya hivi. Dr. Sule nisaidie hapa. Wewe kidogo Qur'ani, jamani. Karimu uko wapi?
Niko karibu.
Asante sana. Tuwe pamoja.
Asante, tuko pamoja.
Ninamalizia hapa hapa.
Pamoja sana.
Anaongea hapa habari za mwisho wa dunia. Amesema tena Injili ya ufalme kwenye sura ya msanyaji Mathayo, kwenye sura ya 24 Injili aya ya 14, habari njema, yani Injili kwenye Kigiriki imeandikwa hapa, Injili ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda wa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Amesema Injili utahubiriwa, itahubiriwa ulimwenguni kote, katika ulimwengu wote mzima, halafu siku ya mwisho itakuja. Hakuna kitabu kingine mbali na Injili kinachoweza kukuandalia siku ya Kiyama. Isije ikafika siku ya Kiyama, malaika wenyewe wanahubiri Injili na bado nyinyi hamjaiamini kwamba mtawala wa mwisho ni Masihi alayhi salam. Injili ndiyo kitabu peke yake ambacho kinafaa kusoma ujiandae siku ya Kiyama, na Injili inatimiza vitabu vile vilivyotangulia. Basi nashukuru, bado nasubiri jibu. Mungu atusaidie kupata ukweli leo.
Asante. Mwalimu Daudi amekomaa, anasema mmezungumza, lakini ninachotaka mimi nipate aya katika Injili inayosema kwamba Yesu kamtabiri Muhammad. Yaani kifupi lipatikane jina katika Injili limemtaja Muhammad, yeye ndo ataamini. Ile kwenye Qur'ani 61:6 ya Nabii Isa kwamba anasema atakuja mtume ataitwa Ahmad. Haya ni maneno ambayo hatuwezi kuyaamini kwa sababu haya yamekuja baadaye. Injili inayosema huko huko nyuma katika Injili aliposema maneno hayo wapi? Ili haya tuliyoona kwenye Qur'ani yawe sahihi. Nafikiri ndio maana yake. Ustadhi Shafi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, Mwalimu Daudi mwanzo tumemwelekeza kwamba Qur'ani iliposema Isa anamtabiri Bwana Mtume Muhammad wa mubashira birasuli yati min ba'di ismu Ahmad, nikajaribu kumwelekeza maneno hayo yalikuwepo, lakini kwa mujibu wa Biblia tunaambiwa Biblia imetiwa mikono, na ili kukuondoa wewe Daudi katika kutomfahamu Muhammad, neno Muhammad likawa limetolewa. Lakini akaleta hoja ya pili. Sasa kwa nini mnasoma kitabu ambacho ndani yake kuna mapungufu? Sisi tunasoma Biblia kwa sababu Qur'ani Mungu anatuambia maneno yafuatayo, sura ya 5 aya ya 48. Allah anasema katika Qur'an, na tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
kwa ajili ya kubainisha haki
Qur'ani imekuja Mr. Daudi kwa ajili ya kubainisha haki.
na kusadikisha vitabu vilivyotangulia kabla yake
Qur'ani imekuja kukubalisha, kusadikisha vitabu vilivyotangulia kabla yake.
na kuvihukumia
Qur'ani imekuja kufanya kazi ya kuhukumia.
kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
Katika Biblia kuna mambo yameharibiwa na mengine yamesalimika.
na haya ndiyo yaliyosalimika.
Hili limesalimika, hili la kweli. Kuhusu swala la jina la Muhammad, Wenye Biblia waliondoa kwa sababu Yesu anasema amepewa Injili, na Qur'ani ilipotaja jina la Muhammad lilituambia maneno yafuatayo 13:43 Qur'ani.
13:43 Qur'an
Inawezekana Mungu akijalia Mr. Daudi akawa muadhini msikiti mkubwa pale, tuseme inshallah.
inasema,
Aha.
na wanasema waliokufuru,
Mungu anasema, wanasema waliokufuru kwamba
wewe Muhammad si mtume.
kama unavyosema Mr. Daudi, wewe Muhammad sio mtume. Ehe.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi
baina yangu na baina yenu
baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na kila yule mwenye elimu ya kitabu,
kuwa mimi ni mtume. Na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
kila aliyesoma Torati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi, amefanyaje?
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Ameziona habari za Nabii Muhammad humo. Sasa tukitazama Injili aliyopewa Yesu, anayo yeye ya Kigiriki, anasema sasa Yesu hakuwa Mgiriki, imekuwaje Injili andiko ya Kigiriki? Tatizo. Ukisoma Injili ya Marko ina sura 21. Ukisoma Injili ya Luka ina sura 24. Ukisoma Injili ya Yohana ina sura 23. Ukisoma Injili ya Mathayo ina sura 28. Ipi ya kweli? Lakini ukisoma Qur'ani nzima ina sura 114 tu basi. Vipi Injili zipishane pishane? Maana yake sasa watu washatia mkono na kuthibitisha hilo. Luka mwenyewe anamaliza kazi kwa kusema Luka 1:1. Mwalimu Daudi, rudi kwa mtume.
Luka 1:1.
Aha.
Kwa kuwa watu wengi
Luka anasema kwa kuwa watu wengi
wametia mikono
wametia mikono kutunga kwa taratibu.
kutunga kwa taratibu habari ya mambo yale tuliyohadithiwa.
Ehe. Unaona, Luka anasema tumehadithiwa tu sisi. Tumekaa, kuna mtu anakuja anatuhadithia, sisi tunatunga. Tofauti na Qur'an imeteremka moja kwa moja kutoka kwa Allah kuja kwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo watu wamekaa wametunga, ili kukuthibitishia kama wametunga. Naomba tumpe faida ya Biblia Dibali kule katika sehemu ya tatu, tumpe faida Mwalimu Daudi. Sisi Mwalimu Daudi, vichwa vyetu wote unapotuona mmegawanyika sehemu tatu. Kulia huku tuna Qur'ani na hadithi za Mtume, kushoto huku tuna Biblia na historia yote, katikati hapa ndo kuna dunia. Chelsea lazima achukue ubingwa, tumtake mstari.
Inasema
Aha.
hiyo kazi yenyewe hiyo
Anasema hiyo kazi yenyewe hiyo,
haikuwa rahisi.
wanasema hiyo kazi haikuwa rahisi. Kwa nini?
Matumizi mbalimbali
Matumizi mbalimbali.
yametokea katika majaribu mbalimbali ya nchi hii.
Endelea.
Kwa mfano,
Anasema sasa watungaji wa Biblia, kwa mfano,
ilikuwa hapana budi
ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba jina la Mungu katika Agano la Kale liandikwe Yehova au Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale liandikwe Yehova au Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Watu wanafikiria Mwalimu Daudi
Itakapopigwa chapa
itapopigwa chapa.
katika kitabu cha Agano la Kale, kulikuwa na maelezo maalum
Endelea. Kulikuwa na maelezo maalum.
juu ya neno hilo, pia maendelezo ya majina ya wote
Endelea. Majina ya watu na mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena, na mengine yalitengenezwa.
na mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Watakupatia jina la Muhammad Mwalimu Daudi mwe.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina zaidi ya 3500
Ehe. Kwa nini? Yaliyofanyaje?
tena na kitabu lenyewe pia ilifikiriwa itwe Maagano Mapya au Agano Jipya.
Ehe. Ilifanyaje? Kama au inatosha hapo. Mwalimu Daudi atakuwa amejifunza jambo akisoma hiyo ibada. Mswalieni Mtume, mswalieni Mtume.
Allahumma salli, Allahumma salli.
Inshallah Dakika 5 hizi zimeisha, na tunamwomba Mungu amjalie Mwalimu Daudi awe Muislamu. Semeni inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, Alhaji Dr. Sule. Hawa watu mbona wafupi sana hapo wanatembea? Hivi kwa mfano.